Kwa upande wa dini huwa tunaamini kwamba hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Ndivyo hivyo ambavyo penzi la Harmonize pamoja na Kajala Masanja lilikuwa na mwanzo, lakini pia limefika mwisho. Na hii imekuwa ni story ambayo ina trend sana mtandaoni, huku watu wengine wakidai kuwa Harmonize alimtongoza binti wa mpenzi wake, binti wa aliyekuwa mpenzi wake Kajala Masanja, ambapo hapo namzungumzia Paula wa Kajala na P Funk. Karibu sana, hii ni trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure unanicheki Instagram kama Sarafina Jerry Official, lakini niko na Tecno Mobile kwa ajili ya kukuletea stories zote ambazo zimetrend kwa upande wa burudani. So Tecno Mobile Tanzania wao wananipa shavu la kutosha, lakini pia niko na Lifeline Technology. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops OG. So wacheck sasa hivi kupitia Instagram account yao, wanafahamika kama lifeline_tz. Utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu kwa upande wa kompyuta sijui vifaa na nini, wanamaliza kila kitu, mchongo mzima unakuwa OG. Sasa bana, hem tumzungumzie mjeshi mara moja. Mjeshi Harmonize. Harmonize na Kajala hazipo tena hizo. Lilikuja kwa pupa, lakini sasa hivi nasikia chali. Karibu sana, hii ni E-Trending. Kwanza kabla sijafika mbali, naomba ujue kitu kimoja. Harmonize ana tattoo ambayo inaonyesha herufi ya mwanzo ya jina la Kajala ambayo ni K, lakini pia Kajala ana tattoo ya Harmonize inayoonyesha herufi ya kwanza ya jina la Harmonize ambayo ni H. Bana walikuwa na mapenzi yao yamevuma sana mtandaoni, mapenzi ambayo yalitake headlines, yalikuwa na vitu vingi, yamekuja na bashasha nyingi, mapenzi yalikuwa hadharani. Unajua siku nyingine huwa wanasema kwamba ni bora ukawa low key na mahusiano yako usiyaweke wazi, kwa sababu sio wote ambao wanapenda mahusiano yako. Sasa wewe ukiyaweka public, basi kuna watu wengine ambao wao wako private sana, ila wanatamani na mapenzi yako yapotee tu, yani waharibu. Yani unajua furaha yako sio kila mtu anayeipenda. Sasa na hii si penzi la Harmonize na Kajala limekuwa na watu wengi ambao wanalichukia, na hivyo imeleta vitu fulani ambavyo si sawa. Sasa sijajua alo mess up ni Harmonize au ni Kajala, lakini watu wa Insta wanasema kwamba Harmonize alimtongoza Paula. Hakuna uthibitisho wa moja kwa moja, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kuna messages zimeonekana na vitu kama hizo, lakini wengine wanasema labda Harmonize hakuwa kwenye akili yake ya kawaida, maybe alipata unywaji, unajua mambo ya unywaji tena, kinywaji fulani hivi akili yake ikatoka kwenye njia kidogo, labda ndo akafanya hivyo, lakini hakuna uthibitisho wa moja kwa moja kwamba Mwamba alimtongoza binti wa mpenzi wake. Lakini ndo hivyo, mapenzi sasa hivi imeonekana kama ni chungu, yani tamu imegeuka kuwa shubiri. Na ilianza juzi kati tu hapa ambapo Kajala ye kupitia Insta story yake aliandika, kamwe usimuumize mtu kwa ajili ya sababu zako mwenyewe, sababu zako binafsi. Yani never hurt someone for your own selfish reasons. Sasa hii watu kama wakawa wameibeba kama ilivyo. Unajua Kajala ni mtu ambaye huwa anaweka vimaneno maneno kwenye Insta story yake, na misa nyingine naonaga hata havirelate na yeye, lakini hii wanazengo wakaibeba kama ilivyo, akaanza kujiuliza, jamani kwema huko? Mbona kama mambo sio mambo huku jamani, mnaelewa hii? Nani kamuumiza tena mama Paula jamani, imekuwaje na nini? Wengine wakaanza kusema mkataba umeisha, mahusiano yalikuwa ya mkataba, mambo yakawa mengi, lakini haikuwa issue sana kile ambacho alikuwa amekiposti Kajala. Lakini watu kama wakawa wametegea macho yao kwenye peji ya Kajala na kufumba kufumbua, woi, picha zote za Kajala na Harmonize zimefutwa, lakini pia picha za Harmonize zimefutwa. Unazikumbuka zile caption nzuri, caption tamu, caption za mapenzi ambazo kama ulikuwa single ilikuwa lazima utaje jina la Harmonize na Kajala mara tatu kabla hujalala, kwa sababu tu ni watu wanaokuumiza mtandaoni. Sasa hizo zote zimefutwa na Kajala kupitia Insta story, I mean kupitia Instagram account yake. Sasa watu wakawa wanajiuliza, kwani kuna nini? Ni nini? Haiwezekani. Imekuwaje? Nini? Yaani watu kama wanazungumza maneno mengi. Hawa watu walikuwa wanapendana bana. Haiwezi kuwa rahisi. Hivi na hivi, hivi na hivi. So mambo yakawa mengi, lakini kiukweli sasa hivi wawili hao wanaonekana kama hawako sawa. Na okay, nacheka kama mazuri, lakini nacheka posti za Baba Levo. Baba Levo ana posti zake ambazo kidogo lazima uzishangae kwa sababu yeye mwenyewe anajua anachokiandika. Yeye kupitia Instagram account yake Kaposti lile neno lake lile ambalo huwa anapenda kulitumia, mhaho. Akaandika kama ameposti kwenye Insta story, alafu Insta story ile ambayo unaposti maneno, akaandika kijana apata muhaho, ahaha, akaweka emoji za kucheka chini. You know Baba Levo is a comedian, right? So hii mambo ni kawaida. So ni kama anaenda na trend ambayo ipo sasa hivi. Lakini kwenye hiyo post ambayo ameipost Instagram, chini yake kaandika mambo SMS yamevuja bana. Mama kasema bora ang'oke shingo kufuta mchongo wa kumbukumbu, kujituma kote kule, kumbe alikuwa anataka goma liwe lake. Kwa bi mkubwa ulikuwa mzigo tu. Sasa ukianza kuitafsiri kidogo hii post ya Baba Levo ni kwamba Harmonize kipindi ambacho Rayvanny alikuwa ameposti video ambayo yuko na Paula ikaleta matatizo, Harmonize akawa anazunguka kituo cha polisi na nini. Sasa Baba Levo ndo anakuambia kujituma kote kule, kumbe alikuwa anataka goma liwe lake, kwa bi mkubwa ulikuwa mzigo tu. Sasa hapa Baba Levo hajamtaja mtu, lakini watu wana relate, na ukipita kwenye comments za hii post ya Baba Levo kuna mtu anaitwa Shivo Girl TZ, yeye anasema msimpe kiki yule, kaona Mondi kapata shavu, naona naye anataka kuongelewa bana. Kuna mtu anaitwa Sumalito anasema huu sasa ndo muda wa kuachia lile goma la Hamo fulani fulani, Hamo ambalo neno halipaswi kwenda hewani hilo, ambalo Baba Levo kuna kipindi alitakaga aachie, akasema watu wameenda BASATA sijui wameogopa na nini. So huyu jamaa anasema huu ndo muda ule wa kuachia lile goma. Lakini kuna mtu anaitwa Angela 3727 anasema tunataka tuone hizo SMS, mbea mkubwa wewe. Yaani kama haamini kile ambacho Baba Levo anakiongea. Lakini kuna mtu anaitwa Shukrani amesema mhaho, akacheka. Kuna mwingine anaitwa Foi Official 9, yeye anasema vipi Aristote ilikuwaje? Ni kama anamrudisha nyuma kidogo Baba Levo. Lakini nitakurudisha nyuma kidogo kabla msiba hujalikumba taifa letu. Harmonize alikuwa na birthday siku za nyuma kidogo, sio sana, lakini kabla msiba haujatokea Harmonize alikuwa na birthday yake na alichoose kuisherehekea birthday yake mbuga za wanyama, akaenda kuenjoy na mpenzi wake Kajala, na Kajala walienda live wakaongea mambo mengi. Kajala akasema hell na Harmonize hawezi kusuka tena, over my dead body. Over my dead body, you understand? So ni mambo mengi ambayo yalikuwa. Unajua mtu mnapoanzisha mahusiano mnakuwa na niseme vision za mbali. Hakuna mtu ambaye huwa anaanzisha mahusiano ili aachane na huyo mtu baada ya siku mbili au wiki mbili au mwezi mmoja. No, kila mtu huwa anatamani kufika sehemu fulani, whether ni ndoa au kufikishana sehemu fulani ambayo kila mtu amefaidika na hayo mapenzi. Lakini kwa Harmonize na Kajala imekuwa ni muda mfupi, lakini ni muda mfupi ambao ulikuwa na enjoyments nyingi sana. Kajala alitukanwa lakini akavumilia. Tuliona alikuwa pale kwa ajili ya kumpenda Zuu. Unajua Zuu sasa hivi hajaongelewa. Kajala ni kama alitake over nafasi ya Zuu kwa sababu Harmonize alikuwa busy sana na mwanae na nini, na mwaka unavyoanza alisema anaanza maisha ya usingo rasmi, ni yeye pamoja na binti yake Zuu ndo atakuwa anamweka busy. Lakini baadaye alipata mpenzi ambaye ni Kajala na akaahidi kuto kumwacha daima milele. Wakachora tattoo, unakumbuka, ya kuonyesha mapenzi yake kwa Kajala. Lakini chanzo kinasemekana ni yeye Harmonize kumtongoza binti wa Kajala ambaye ni Paula. Sasa ni kweli hakuna anayejua, lakini Harmonize pia kasi yake ya kumposti Kajala imepungua, na huenda hata wangekuwa kama sasa hivi wangekuwa wamegombana, Harmonize labda angeposti hata I'm sorry na vitu kama hizo, lakini Harmonize ndo kwanza yeye yuko busy kupromote kazi za wasanii wake, lakini pia kazi za Konde Music Worldwide. Na yeye mwenyewe sasa hivi nikipita kwenye Instagram yake ameandika siku zinavyozidi kwenda mbele familia inazidi kuwa kubwa. Ama kwa hakika inatia faraja sana kujiona mimi na vijana wenzangu wa mtaani tunazidi kujiajiri na kuwa chanzo cha kuzikomboa familia zetu duni. Hii ilikuwa ni siku ya kumkaribisha dada yetu Angela katika familia Kwa hakika usiku ulifana. Nitoe shukrani kwa brothers and sisters, akaika emoji love, wote mliojitokeza usiku huu, niseme asante kwa kuendelea kunitia nguvu kijana wenu. Shukrani za pekee ziende pia kwa media zote zilizojitokeza za nje na ndani. Za mwisho kwa wadhamini wetu, familia yangu, akawatagi pale watu wanaofanya nao kazi, lakini pia kwa kulifanya hili jambo likapendeza zaidi, Angela featuring Tembo, link kwenye bio yake, Angela TZ. So Harmonize ni kama yuko busy tu na kazi zake za kisanaa, lakini hili jambo nafikiri atakuwa hana habari kwamba huku mambo yako waziwazi, huku mambo watu wanasema amemtongoza binti wa aliyekuwa mpenzi wake, lakini hawajathibitisha kama wameachana, hawajathibitisha kama wameachana moja kwa moja, lakini Insta ina maneno hayo, rumors has it kwamba wameachana. Hakuna maneno ya moja kwa moja kutoka kwa Harmonize, hakuna maneno ya moja kwa moja kutoka kwa Kajala kwamba wameachana, lakini watu kuona Kajala kafuta picha, kuona Kajala ameandika usimuumize mtu kwa sababu zako binafsi, basi imekuwa big issue. Watu wanadhani kwamba wameachana hawa watu, lakini bado tupo na bado hawa watu wapo. Kwa hivyo chochote kitakachotokea tutajuzana, lakini Harmonize yeye hajafuta picha zao na zipo picha nzuri kabisa hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anyways, nacheka kama mazuri lakini sio mazuri kabisa. Harmonize atakuja kuongea kitu, lakini pia Kajala atakuja kuongea kitu kwa sababu mapenzi yao waliyaweka wazi na wakatangazana kwamba sisi ni wapenzi. So kama wameachana, na sisi tuna haki ya kujua, tujue kabisa Harmonize sio mpenzi wa Kajala na Kajala sio mpenzi wa Harmonize. Au mnasemaje ndugu zangu? Mimi naona hivyo. Lakini kama nilivyokuambia, dini pia inatuambia hakuna lenye mwanzo litalokosa mwisho au lisilo na mwisho. So it is what it is baby girl, it is what it is baby boy. Yo, hiyo ilikuwa ni trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Nicheki Instagram kama Sarafina Jerry Official, lakini sisi tunaitwa Rick Media. Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunafahamika kama Rick Media TZ. Hapa YouTube Rick Media. Uwe na wakati mzuri sana. God bless you. Bye bye.